Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na daraja hili. Na si hili tu, maneno yalikuwa mengi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hataendeleza miradi hii ya kimkakati. Juzi tulikuwa Mwanza wiki mbili zilizopita, tumeona ujenzi wa daraja la Busisi linakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Tumeona ujenzi wa meli ya MV Mwanza inakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Na leo niko hapa Wami, nashuhudia kwa macho yangu, nashuhudia kwa mikono yangu. Lakini ukisimama hapa ukiangalia kule mbele, unaona namna gani ambavyo Pwani na Tanga inavyong'ara kupitia daraja hili. Wakati Rais Samia anapokea kijiti, daraja hili kwa miaka mitatu lilijengwa kwa asilimia 47, tena kwa miaka mitatu. Leo ndani ya miezi 18 Rais Samia amesimamia ujenzi wa daraja hili, limejengwa kwa asilimia 42.2 miezi 18. Na fedha zote zimetoka kwa wakati, kwa sababu fedha isingetoka kwa wakati, leo wakandarasi wasingetuonyesha kazi kubwa kama hii ambayo imefanyika.
Mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Wami ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka 2018. Mpango wake ilikuwa lazima daraja hili likamilike na litakamilika ndani ya miaka 4. Hivi sasa tunavyoongea, naweza nikasema kwamba thamani ya utekelezaji wa mradi huu kwa maana mkataba ni jumla shilingi bilioni 74 fedha za ndani. Bilioni 74 zinahusisha shilingi bilioni 67.77, hizi ni fedha za mkandarasi kwa maana kazi za ujenzi wa daraja, na bilioni 6.3 hizi ni fedha za usimamizi.
Serikali mkoa wa Pwani inafahamu kabisa kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme kwa tathmini ndogo tuliyofanya, tunaamini tumeitendea haki. Nakumbuka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ndio mheshimiwa, ndio rais wa nchi na amiri jeshi mkuu Chifu Hangaya, Mama Samia Suluhu Hassan, alieleza dhamira yake ya kuufanya mkoa wa Pwani uwe ni mkoa wa kimkakati.